Asante. Kwa majina naitwa Shamte Almasi, mimi ni mratibu wa huduma za chanjo katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Hivi karibuni tarehe 22 ya mwezi wa 4 katika viwanja vya Furahisha tutafanya uzinduzi wa dozi moja ya saratani ya mlango wa kizazi kwa mabinti wote wenye umri wa miaka 9, 10, 11, 12 mpaka miaka 14. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi, walezi, tuweze kujitokeza kwa wingi kuwaleta watoto wetu katika viwanja vya Furahisha, na tunatarajia mgeni rasmi katika siku hii ya uzinduzi wa chanjo hii ya saratani ya mlango wa kizazi, yani HPV ya dozi moja, atakuwa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Waziri wa Afya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia sanjari na hiyo, chanjo hii ni chanjo ambayo imekuwa ikitolewa kama kwa miaka mingine jinsi miaka ya nyuma. Kwa hiyo wazazi tuondoe hofu, chanjo hii ni ile ile ambayo tumekuwa tukiitoa katika kipindi cha nyuma, isipokuwa tu mabadiliko yake kwamba tulikuwa hapo awali tulikuwa tunatoa dozi mbili, lakini kwa sasa hivi tutatoa dozi moja. Yaani mtoto au binti atakapochanja dozi moja tu atakuwa ameshapata kinga kamili. Tafiti zilizofanyika miaka ya nyuma zimeridhia kwamba chanjo hii itolewe kwa dozi moja na kuweza kumhakikishia kinga kamili dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo uzinduzi huu utafanyika katika viwanja Furahisha, lakini zoezi hili litafanyika katika shule zote za msingi na sekondari, kwa shule za serikali na zile shule za umma. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesapoti chanjo hizi ili kuweza kuhakikisha mabinti wote wanakuwa salama, kwa sababu ukiangalia kanda ya Ziwa ni mikoa ambayo inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wa saratani. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kwamba wagonjwa ni wengi sana wanatokea katika kanda ya Ziwa. Ndio maana uzinduzi huu tunaufanya katika kanda ya Ziwa ili kuweza kuhakikisha kwamba kila binti anapata chanjo hii ili kuweza kuepuka maambukizi ya hivi virusi ambavyo vinasababisha ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi ambao tunaviita human papilloma virus. Wadudu hawa ni hatari sana endapo binti ataweza kupata, na ugonjwa huu umekuwa ukiathiri sana mabinti kuliko wanaume. Mwanaume amekuwa yeye ni carrier, kwamba anapokuwa na wadudu hawezi akaonyesha dalili, ila anakuwa amewabeba wale wadudu, lakini anaposhiriki, anapojamiana na binti, basi huweza kuambukiza vile virusi kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke, na mwanamke amekuwa akionyesha dalili. Kwa ndio maana tunatoa kwa chanjo hii kwa upande wa mabinti kwa sasa hivi, kwa sababu ya tafiti zinajiridhisha kwamba chanjo hii itolewe kwa umri wa mabinti katika umri huo ili kuweza kuhakikisha mabinti hao wanakuwa salama. Lakini huenda hapo baadaye baada ya kufanya tafiti za kutosha, huenda tukatoa kwa vijana wa kiume. Lakini kwa sasa hivi tunaangalia athari kubwa ipo kwa mabinti, kwa sababu mwanaume anaweza kawa na hawa virusi wanaosababisha saratani lakini asiwezi kuonyesha dalili. Lakini kwa binti imekuwa ni changamoto kubwa, yeye huweza kuonyesha dalili na kuweza kupata madhara makubwa, lakini pia kuweza kupata madhara madogo. Kwa ndio maana chanjo hii ikawa imeelekezwa hususan kwa hawa mabinti zetu wenye umri wa miaka 9 mpaka miaka 14. Kwa hapo awali miaka ya nyuma tumekuwa tukitoa katika umri wa miaka 14 pekee, lakini tukajiridhisha kwamba mabinti hawa wanaanza kushiriki ngono katika umri mdogo. Kwa hivyo unapompa chanjo katika umri wa miaka 14 anakuwa ameshaanza kushiriki katika umri wa miaka 10, labda 11, 12 mpaka 13. Kwa hiyo utakuta tayari ana zile ameshapata athari ya saratani. Kwa ndio maana tukashusha chanjo hii sasa katika kipindi cha mwezi wa 4 mpaka mwezi Desemba tutatoa chanjo kwa umri wa miaka 9, 10 mpaka 14. Lakini kuanzia mwakani 2025 chanjo hii itatolewa kwa mabinti wa miaka 9 peke yake ili kuweza kuwakinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Labda nigusie, ni kweli kwamba changamoto ya saratani ya mlango wa kizazi hata pia wenye umri zaidi ya miaka 15 wamekuwa wakiipata. Kwa ndio maana kama serikali tuna bezi katika huu umri wa miaka 9 mpaka miaka 14 ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata wote wanapata chanjo. Sasa kwa wale wenye umri mkubwa, siku ya uzinduzi tarehe 22 tutafanya vipimo bure kabisa. Kwa hiyo nitoe wito kwa mwananchi yoyote mwenye umri kuanzia miaka 15, 16 na kuendelea, kama anaonesha dalili za saratani ya mlango wa kizazi ambao ni maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, anakuwa anapata maumivu makali, lakini pia anatoka na majimaji katika via vyake vya uzazi, lakini pia anapata period ambazo zinakuwa zimezidi kiwango, baada ya siku 3 siku 4 anaenda mpaka siku 7 mpaka saa nyingine siku 10, ni miongoni mwa dalili. Kwa hiyo unapo dalili kama hizo, basi ufike katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini fursa tunayo katika siku ya uzinduzi tutakuwa na wataalamu wetu wa afya. Kwa watafika hapo, na saratani unapoiwahi inatibika vizuri kabisa. Ukifika kwenye wataalamu wetu wa afya watakutibia na utapona. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba kwa sasa hivi tumeanza kutoa chanjo, kwa sababu huwezi ukatoa chanjo bila ya tafiti. Kwa vijana ambao wanashiriki ngono wenye umri huu ambao ni makeria, Wanaweza wakapatiwa chanjo, lakini bado tafiti hazijajiridhisha kwa nchi yetu kuweza kujua kwamba chanjo hii itakuwa ni salama. Kwa endapo tutapata majibu ya tafiti ambazo zinaendelea, basi hata chanjo kwa vijana wataanza kupata chanjo hizo, lakini pia hata pia kwa umri wa miaka 15, 17. Kwa nini hatutoi? Kwa sababu tayari huyu binti anakuwa tayari ameshaanza kushiriki na wengine wanakuwa hapo tayari katika ndoa. Kwa ndio maana tumeanza hii kampeni ili kuweza kuhakikisha kwamba mabinti wote wanapata chanjo. Atakapofikisha miaka 15, endapo ataolewa au ataanza kushiriki tabia za ngono, anakuwa tayari amepata kinga kamili dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi na kutengeneza tunaita herd immunity. Kwa tukichanja mabinti wengi, ile kinga itakuwa ni kubwa, kwa sababu kijana anaposhiriki na binti ambaye ameshapata chanjo, basi yule binti hawezi kupata madhara yoyote yale. Kwa hiyo tunakuwa tumecut off transmission ya ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi ambao unaambukizwa na human papilloma virus. Kwa hiyo ndo maana tumebase katika huu umri, kwa sababu tunajua ndo kundi kubwa. Ukiangalia sensa iliyopita, ili kundi la miaka 9 mpaka 14 ndo vijana ambao ni wengi zaidi, ambao sasa wanaelekea kuolewa, ndo ambao ndio kundi ambalo wakifikisha miaka 15 wanashiriki zaidi masuala ya ngono. Kwa hiyo tukilichanja hili kundi, naamini kabisa tutakuwa tumetokomeza kabisa saratani ya mlango wa kizazi. Sasa kwa wale wenye umri wa miaka 15 na kuendelea, kama kwa mtu ambaye maana chanjo hii sio mpya, imekuwa ikitolewa katika miaka yote katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya, lakini pia kule mashuleni imekuwa ikitolewa. Kwa hiyo kwa binti ambaye alishapata chanjo hawezi kupata saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu anakuwa na kinga kamili ambayo imemkinga dhidi ya hivi virusi ambavyo vinasababisha ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi. Sasa kama ulionyesha dalili zozote zile, fika kwenye vituo vya afya, wataalamu wetu wapo, watakuhudumia. Na uzuri zaidi, saratani hizi zimekuwa zikitibiwa bure kabisa bila malipo endapo utawahi katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Tunazo taasisi mbalimbali ambazo wanashughulika moja kwa moja na hizi saratani. Kwa hiyo binti yeyote mwenye kuonyesha dalili ambayo ni tofauti, basi afike kwenye vituo vya afya, endapo atawahi atapatiwa matibabu na atapona. Lakini sasa nitoe wito kwa jamii sasa, chanjo hizi jamani ni salama, ni chanjo ambazo zimekuwa zikitolewa miaka yote. Kwa hiyo niondoe zile imani potofu. Mwingine anasema akipata chanjo hii anaweza mtoto wake asizae, labda rate ya kuzaa itapungua. Jamani, si kweli. Chanjo hizo wataalamu wetu tena wa ndani wamefanya tafiti tangu mwaka 2014 mpaka sasa hivi mabinti wetu ambao walipata chanjo hapo awali mpaka sasa hivi wana watoto wawili, watatu, wanne na kuendelea. Chanjo hii haina madhara yoyote yale kwa jamii. Kwa hiyo niwatoe wito, zile imani potofu, habari za kwenye mitandao kwamba chanjo hii inapunguza nguvu za uzazi, inapunguza kiwango cha chanjo za wazungu, tuziondoe, kwa sababu tafiti inajiridhisha kwamba chanjo ni salama. Na chanjo hii ni zile zile ambazo tumekuwa tukipata katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi, tuondoe hizi imani potofu ya kukataa chanjo, kwa sababu unapokataa athari ni kubwa sana. Binti anaweza akapoteza kizazi, endapo atapata saratani ya mlango wa kizazi, ni rahisi binti huyu kuweza kupoteza hata maisha kwa sababu tu ya kupata hii saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia anaweza kabisa asizae kwa sababu ya hii saratani ya mlango wa kizazi. Lakini pia utamsababishia maumivu makubwa katika mfumo wake wa uzazi binti huyu ambaye tayari hajapata chanjo na hapo baadaye akapata maambukizi ya saratani. Nini wito wetu kama wataalamu wa afya? Tujitahidi wazazi kuwapeleka watoto wetu kwenye vituo vya kutolea huduma ya afya, na siku ya uzinduzi tuwalete kwa wingi ili kuweza kuhakikisha kwamba wanapata chanjo hii na kuweza kuikinga jamii yetu ya mkoa wa Mwanza na nchi kwa ujumla dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi kununua hizi chanjo, na chanjo hizi zinatolewa bure kabisa bila malipo, kwa sababu tayari Rais ameshanunua chanjo hizi. Kwa hiyo itatusaidia kwa asilimia kubwa kuwakinga mabinti dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi.
Kwa majina naitwa Rose Nyemele, ninaratibu shughuli za elimu ya afya kwa umma Manispaa ya Ilemela. Hivi karibuni kuanzia tarehe 22 mwezi wa 4 tutakuwa na zoezi la uzinduzi wa chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kwa mabinti, na walengwa wetu ni mabinti wa kuanzia umri wa miaka 9 miaka 14. Na uzinduzi huu kwa nchi nzima kitaifa unafanyika mkoani Mwanza, hususani wilaya ya Ilemela katika viwanja vya Furahisha. Hivyo sisi kama wataalamu wa afya na wahamasishaji tunaelimisha na tunahamasisha jamii waweze kujitokeza kwa wingi, wazazi waweze kuwatoa na kuwaruhusu watoto wao ili waweze kupatiwa chanjo hii muhimu dhidi ya maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi. Na hamasa hii tumekuwa tukiitoa kwa njia mbalimbali, kwa njia ya vyombo vya habari kama hivi leo tuko hapa Jembe FM, lakini pia tunashirikiana na jamii. Tuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao nao wamekuwa wakitoa elimu hii na hamasa kupita kaya kwa kaya, mtaa kwa mtaa. Pia tuna wenyeviti wa mitaa, tuna watendaji wa kata, viongozi wa dini, wadau mbalimbali wa afya. Tumekuwa tukishirikiana nao katika zoezi hili ili tuweze kufanikisha uzinduzi wa chanjo hii. Lakini chanjo hii imeshaanza kutolewa huko nyuma kwa muda mrefu, hii sio mara ya kwanza. Lakini tunasema kwamba huu ni uzinduzi kwa sababu kwa sasa tunaelekea kwenye chanjo ambayo itakuwa inatolewa mara moja tu kwa binti, na kuanzia umri huo ambao nimeshaelezea wa miaka 9 mpaka miaka 14. Hivyo katika viwanja vya Furahisha siku mbili kabla ya zoezi ambayo itakuwa ni tarehe 22, kutakuwa na huduma ambazo zitakuwa zinafanyika pale uwanjani. Kutakuwa na huduma mbalimbali. Kutakuwa na huduma za upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi kwa wamama wakubwa, sasa wale ambao wana umri zaidi ya ile miaka 14 ambao ni walengwa wetu wa kupata kinga ya ugonjwa ule. Lakini kwa wale ambao wana umri mkubwa, tutakuwa na zoezi la kufanya upimaji au uchunguzi wa awali kwa hao kina mama, na endapo atabainika na tatizo, basi taratibu za matibabu zitafanyika na atashauriwa zaidi nini cha kufanya. Lakini pia kutakuwa kuna upimaji wa magonjwa ya sukari, shinikizo la damu, mtu kujua uwiano wa uzito wake na urefu, kama ana uzito mkubwa au ana uzito mdogo. Elimu itatolewa na ushauri mbalimbali. Tutakuwa na huduma za kibingwa katika viwanja vyetu vya Furahisha. Hivyo ninawaomba wananchi wajitokeze kwa wingi ili waweze kupatiwa huduma hizi muhimu, kwa sababu matibabu yatakuwa ni bure. Ni yeye tu kutoka nyumbani kwake na kuwasili katika viwanja vyetu vya Furahisha. Na huduma hizi zitaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni katika viwanja vyetu vya Furahisha. Hivyo madaktari bingwa, yani yoyote aliyekuwa na kiu ya kukutana na daktari bingwa au mwenye changamoto yoyote ile ya kiafya, tunamkaribisha katika viwanja vyetu vya Furahisha ili aweze kupatiwa huduma hii muhimu. Lakini pia tutakuwa na wanafunzi, watoto wa shule ambao tunaona kwa umri huu ambao ni lengwa zaidi zaidi ni watoto wa shule. Kwa hiyo na wao tutakuwa nao, lakini pia tuna walimu ambao na wao wanatusaidia kufanya hamasa mashuleni na kuelimisha wanafunzi. Hivyo rai yangu mimi kwa wananchi, yani ni kwa nchi nzima, kwa sababu naamini kwamba tunasikika nchi nzima na zoezi ni la nchi nzima, sio la Mwanza peke yake. Kwa hiyo nchi nzima, mkoa wa Mwanza, wakazi wa Ilemela, ni fursa imewafikia katika eneo lenu. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi ili muweze kupata huduma hii muhimu. Na kumbuka kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na afya yako ndiyo mtaji wako.